Kakomwa CS nebo ripsetab kalyet en emet orit Kipchumba Murkomen kole machamdayat keboisien kibandokab biikab emoni en kasarta nekisuldoen kokoitoetab chepkondok choton chebo besendo. Kong'ololi en kasarta nekakitou constituency nelel nebo Noon en county nebo Kitui. Kong'at Murkomen biik cheisuldoen mung'aranoton ak biik alak tugul choton chenomdogei kibandok choton chebo biik chetomo kolipan chepkondok choton bo besendo kowekta en chokyinet baronok choton bo komonut anan kotuiyo ak kerkong'et kosubkei ak ng'atutikab emoni.
Nimepata habari ya kusikitisha sana kwa Kenya mzima kwamba kuna Wakenya wengi wako na IDs, washachukua ID lakini hawana ID yao kwa sababu walipeleka wakawacha kwa hospitali kwa sababu hawajalipa pengine medical bills. Wengine wamewacha kwa duka, wengine wamewacha kwa watu wa Shylocks, wengine wamewacha kwa muuzaji wa chang'aa na busaa, ati nishikilie hii ID nipatie kikombe moja niweze kukunywa. Mimi nataka kusema ya kwamba ID ya mwananchi yoyote sio kitu ya kuweza kushikilia kwa niaba ya pesa. Nataka niamurishe ya kwamba ile IDs yote yenye iko mahospitali, ile IDs iko kwa sehemu ya Shylock na ile IDs iko kwa maduka ya watu iweze ikarudishwa mara moja kwa wenyewe, kwa sababu hiyo that is not a legal tender. I want to repeat in English to say that there are certain IDs, there are people whose IDs are in hospitals, they are with Shylock, they are somewhere with a person who is selling these goods or those goods. Some of them have also been used to guarantee drinking in busaa dens. I want to say that ID is not a legal tender and it cannot be used for purpose of exchanging goods and services. And I want to ask every Kenyan who has the ID in any of these institutions to go for the ID, and if it is denied, they report to the next police station so that any person who is holding anybody's ID as a legal tender must release it forthwith so that Kenyans can register to become voters. Mmenisikia chenye nimesema? Nimesema ID sio pesa ya kwenda kupeana kwa duka ati ndio upewe goods. Kila mtu arudishiwe ID yake. Na I want to repeat, ukiona kwamba